Ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani. Siri za familia.
Yule tayari mtu mzima, tena mtoto wa kike, nitakuja kumpiga, afu sitaki kumshika yule mwilini.
Na ukidisco, nakwambia tena, narudia, ukidisco mama, pale getini unapokuwa unatoka kwenye geti lenu, ishia pale pale.
Brenda. Brenda.
Sasa ndo utajua kwa nini mimi mtu mzima alafu wewe mdogo.
Shoga, na mimi ndo utajua kama mimi kwa nini mfupi alafu nikaitwa ndindindi. Upo nyonyo.
Umeniita hapo ulikuwa unasemaje?
Mimi na matatizo.
Kwa hiyo ukiwa na matatizo tu ndio unanitafuta mimi. Si ndio?
Kwani mimi na wewe tuonani Abdul?
Mara mwisho tumeonana lini? Sinapita karibu mwezi sasa hivi. Shule haupo. Nyumbani kwenu haupo. Vipi umepata mshikaji mwingine sasa hivi, si ndio?
Mimi sina mshikaji, nimekwambia na matatizo, that's why nimekuita hapa.
Na niambie matatizo yako. Una matatizo gani?
Mimi nimefukuzwa shule.
Shule? Wewe umefukuzwa shule kwa sababu gani?
Unakumbuka siku ulionitoa tukaenda club? Unakumbuka kama nilelewa? Nilikwambia nini?
Malizia.
Ah, nijibu kama unakumbuka nilikwambia nini?
Nimekwambia malizia bwana, unanichelewesha mimi na nini na mambo mengi ya kufanya.
Kwa nini mkali hivyo? Okay, namalizia. Nilikwambia kwamba usinirudishe shule, itaniletea matatizo. Twende nyumbani kwako tukalale, ukakataa ukanirudisha shule. Mimi matroni aliniona kama nimelewa, na siku ya pili wamekaa na master wamefanya kikao, mimi nimefukuzwa shule.
Kwa hiyo swala la kurudi tu siku ile usiku ndio kufukuzisha shule.
Yeah.
Nani unaomfanya mjinga kiasi hicho? Kwa sababu mpaka ufukuzwe shule kunakuwa na matatizo ambayo umeyafanya nyuma mengi. Lile linakuwa ni tatizo la mwisho kabisa kwamba hili lilikuwa ni last warning. Wanakaa discipline master na wenzie wanakupa last warning, na ile ilikuwa last warning. Vipi vitu vingine vya nyuma ulivifanya vingine?
Inategemea nini nimefanya. Sawa, kuna makosa.
Tuachane na hayo. Tuachane na hayo. Unataka nikusaidie nini?
Hiyo ndio pointi ya msingi sasa. Mimi pale nyumbani napokaa sasa hivi sipaelewi kwa sababu baba amenirudisha nyumbani kwa mama, sawa? Mimi mazingira pale sijayazoea. Kwa hiyo naomba tu nichukue tukaishi wote.
Dunia hii bwana, kweli kwa uyaone. Wewe umekaa chini kabisa unaona utaishi na mimi.
Umenielewa? Kwa hiyo naomba usinisumbue. Tabia zako za kuwa unasema sijui nini, sijui nini, tena unikome. Mimi sio bebi yako. Tangu lini mimi naye bebi? Ilitokea for emergency. Ndio manake. Sasa ole wako.
Hebu nisikize, sikiza. Kwa hiyo umeona ni vizuri wewe utuchanganye mimi na Abdul, si ndio?
Wewe na Abdul umejua lini? Umejua lini? Umejua lini? Basi kwa taarifa yako, mimi niko na Abdul long time.
Oh.
Tangu kabla hata Dr.
Hey.
Lucas. Ushanifahamu? Kaibu kapotea, kaibuka.
Hebu nisikize, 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 nisikize.
Nini sasa?
Umesikia? Ukipendwa onyesha upendo na wewe. Sawa? Mimi nimekuonyesha upendo.
Aliyekwambia mimi nakupenda nani? Eh!
Sikiza basi, nimekuonyesha upendo. Kwa hiyo kama wewe unaamua kwamba ni njia mojawapo ya kukurudisha.
Aliyekwambia nakupenda nani? Aliyekwambia nakupenda nani? Unaweza ukampenda mtu asikupende. Kwa taarifa yako, sijawahi kukupenda wala kukutamani. Ilitokea tu kwa bahati mbaya. Ninayempenda mtu mwingine kabisa. Umemwona ninayempenda mimi? Si umemwona eh? Na hata hivyo bado sijapenda yani. Kazi kazini. Wewe huna hela kunipa. Wewe unanipa nini labda?
Okay.
Kwanza usinisumbue.
Nisikize kwanza. Subiri basi.
Alafu mambo yako ya oh, sijui hivi unakumbuka nimekuta na demu gani?
Afande Dennis, kwanza nianze kwa kuomba radhi, au kabla ya kuomba radhi nianze kushukuru kwa kuweza kuitikia wito. Kikubwa ambacho ningependa kusema ni kwamba nimekumisjudge. Yaani kilichokuwa Kinaendelea kwenye akili yangu na uhalisia wa mambo yaliyokuwa yanaendelea ni vitu viwili tofauti. Lakini bana, mke ni mke tu. Mke anauma. Kaka, mke anauma. Kwa hiyo vinapotokea vitendo kama vile, mimi kama mme wake sina budi. Ila kikubwa ambacho ningependa kusema ni kwamba naomba sana radhi kwa kuweza kukujaji vibaya. Naomba sana ikiwezekana haya yaliyotokea tuweze kuyaacha nyuma na tuweze kuendelea kujenga urafiki wetu kuanzia hapo kwenda mbele. Naomba sana.
Sawa, mimi kwanza tu nikuondoe hofu.
Wewe uache shule, yani uache shule uende ukaishi na mwanaume. Kweli wewe unafikiri una akili wewe?
Abduli, kumbuka wakati unaongea yote, sababu ya mimi kufukuzwa shule ni wewe.
Sikiliza bwana. Mimi hilo nafikiri sio tatizo. Mambo yote yanasovika. Sawa? Shule sio ile tu ambapo kwamba kwa dunia nzima wanasoma pale. Unaweza ukatafuta shule sehemu nyingine ukasoma. Wewe huwezi kuniambia tumefukuzwa na kuja kukaa na mimi. Wewe unataka kuishi na mimi, unanijua vizuri.
Kwa nini sikujue? Nakujua, si mpenzi wangu Abduli.
Kwa kuniona tu. Unaweza maisha ninayoishi mimi?
Naweza.
Eh?
Ndio.
Utakufa bure siku sio zako wewe mtoto. Usipende kuvamia vitu usivyovijua. Maisha ya magumu. Wewe usinione mimi kwa sababu nakupa hela na kusaidia vipi kwa unafikiria ndio maisha yangu mimi ndio simple hivyo. Ninachoweza kushauri mimi, tafuta shule yoyote unaofikiri wewe utasoma, njoo mimi nitakulipia ada, lakini ukae shule na usome, iwe faida yako wewe. Hata siku mimi nikisikia nimekufa ghafla, wewe unaweza ukaja ukakaa ukanikumbuka tu, hata ukaniombea hata dua tu nikiwa nimekufa huko, lakini nilikusaidia ukasoma. Lakini sasa hizi naweza nikakaa na wewe hapa sasa hizi ukaja ukapata shida tu bure za baadaye. Za nini sasa ya mambo yote haya?
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini wakati natafuta hiyo shule tu naomba unichukue tukae wote. Mimi siwezi kukaa nyumbani, serious, niamini mimi. Sasa nini jamani?
Tafuta sehemu nyingine nitakupangia, lakini hata ukae tu nikulipie.
Siwezi kuishi peke yangu Abduli, mimi nataka kuishi na wewe.
Wewe unaona raha tu ya kuishi na mwanaume. Yaani una kingine chochote kile. Mimi kwangu huwezi kukaa.
Sio raha ya kuishi na mwanamume, naona raha ya kuishi na mwanamume ambaye ni wewe. Kwa hiyo naomba tu nichukue tukakae wote.
Mimi kukaa na wewe siwezi bwana. Inuka nenda.
Abduli, unanijibu mimi hivyo?
Inuka nenda bwana. Ah. Inuka.
Mbona nifanyia hivyo?
Sitaki kukaa na wewe vipi bwana? Nilichotaka kukusaidia ni hicho. Kama hutataka msaada wangu huwezi kuishi na mimi.
Okay, fine.
No.
Mimi naenda.
Tena nakwambia unikome kabisa. Mwanamke wako yule Francisca, afu nakuja kwangu baby. Wewe kwa macho yangu nimekuona.
Wewe alikwambia kwamba niko na Francisca na
Hivyo unanifanya mimi mpumbavu?
Brenda, ujue sio kunifanyia hivyo ujue.
We! Mimi nilikupa msaada, tena huo msaada unaitwa msaada kwenye tuta. Kwa hiyo kunizoea zoea, oh Brenda baby, unikome.
Okay, sasa mimi nachokushauri tu kwa faida yako. Naomba uachane na Abduli, uendelee kuwa na mimi.
Una wazimu wewe, una hela kunipa mimi wewe? Naazaje kumwacha Abduli labda? Kwa kipi?
Sasa siku moja nitakufanyia kitendo ambacho
Hivi washakusikiaga kijana unaota tena kwa hebu bwana
jamii itakuja kukushangaa. Umesikia? Hii jamii inayozunguka itakuja kukushangaa.
Nisikilize. Nisikilize. Tena nimekupa msaada afu bado unaleta vitisho tisho mbuzi. Si ndio manake? Sasa subiri. Na ole wako nisikie bebe bebe unikome. Kaita mapaka paka wenzako wa mtaani au bebe, hebu nipisha.
Usinifanyie hivyo mama. Brenda mama. Hey, jamani.
Chana mimi wewe.
Kwa sababu kilichofanyika mpaka hivi sasa ni moja kati ya kazi zangu. Kwa hivyo hata mimi napenda sana familia ziwe na amani, kusiwe na hitilafu yoyote, kwa sababu naelewa kabisa kesi kama hizi tutakutana nazo nyingi sana. Kwa hiyo hata siku niliyokuja nikaweza kuheshimu panic yako.
Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa muishi kwa amani na mkeo, na msiruhusu tena vitu kama hivi kuendelea kutokea.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Basi karibu sana, paone hapa ni kama kwako.
Hakuna tatizo. Hata mimi nashukuru sana.
Mke wangu, yameisha.
Mimi nashukuru kwa kuwa yameisha, ni sasa hivi nina amani.
Kweli?
Dennis, shukrani sana.
No. Hili ni swala ambalo hata mimi pia nashukuru kwa sababu amani yenu italeta usalama hata katika taifa zima kiujumla. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana nyinyi.
Nashukuru sana. Haya kaka, huwezi kupata hata kinywaji kidogo kubariki hata nyumba yetu?
No. Mimi nashukuru sana. Labda tu niwaombe radhi niweze kuwaacha kidogo.
Kweli kaka, hata glasi tu ya maji?
No.
Twende. Sasa umechanganya hadi nashindwa kuweka vizuri shati. Sasa msikia baby. Mimi kwanza nikushukuru sana kwa nafasi ulionipa mpenzi wako, lakini pia nikuahidi kuwa nakupenda. Sawa ile? Niangalie basi. Hai. Jamani. Usione aibu hivyo sasa, inabidi tu unizoee tena, sawa? Kwa hiyo kikubwa ukitoka hapa break ya kwanza nyumbani, sawa baby? Usiende sehemu nyingine yoyote ile. Sawa mchumba? Sawa? Pole. Ila hakikisha umwambii mtu yoyote yule. Sawa? Hata baba yako na wewe sio mama yako unaishi naye, usimwambie chochote. Sawa baby? Na ujitahidi ukitembea utembee vizuri, sawa? Ujitahidi jitahidi, sawa? Najua umeumia lakini pole. Nauli unayo? Unayo eh? Hapo ndo nakupendea baby. Basi sawa, mimi acha nikuruhusu uende. Utapanda bajaji? Sawa? Ah, basi bye. Usimwambie mtu eh? Sawa toto. Maana kuna mtoto na mtoto kabisa. Yaani mtoto kabisa, yani sio bukujelo. Kinteleje. Mwendo wa bajia.
Babe, mimi si nimekwambia sasa hivi mimi nataka. Nataka.
Kwani mimi nimekunyima baby?
Nipe basi.
Oh. Unajua mwanamke mzuri kama wewe hastahili kunyimwa kitu chochote. Yes, unastahili.
Ila sasa hivi nataka, sitaki kama hiki. Nataka kubwa.
Hakuna shida. Wewe ulizia bei gani nauza afu utaniambia, mimi nitakuletea.
Kesho tu mapema.
Don't worry, usijali.
Sawa.
Hata ukihitaji sasa hivi unaweza kutoka tukaenda kuchukulia.
Tukitoka basi.
Unajua hakuna kitu kizuri kama kumfurahisha mkeo. Sawa?
Na kama unavyonifurahishaga wewe.
Yaani mtu unayempenda. Yes, of course. Sihitaji hata kidogo nikuone unanungunika, unahuzunika. No, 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 no. Sijaumbwa kwa ajili hiyo. Sawa. Kuna jambo nataka nikuulize baby, eh?
Jambo gani?
Kuna familia moja ina okay, kuna mdada mmoja anaitwa Diana. Sijui kama utakuwa unamfahamu.
Hivi Dennis, mimi na tuwezi tukakaa sehemu tukaenjoy tu mimi na yeye kama mtu na mpenzi wake.
Yes. Yeah, tunaweza si kama hivi.
Sasa hapa kaingia Diana. Kesho tukija tena atakuja Mwajuma. Kesho kutwa na kuna Asha.
Ah, no, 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 no. No, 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 hapana bana.
Hivyo je, mimi sipendi kama hivyo.
No, no. Okay, najua, lakini sikiliza, unajua muda mwingine mtu unamuuliza mwenzio jambo kwa ajili ya faida ya kutambua, kuelewa.
Mambo gani hayo? Tunaulizana tukiwa hapa sehemu kama hivi tuna enjoy jamani. Kwa unapenda kunitoa kwenye mood lakini
Unajua nafasi nzuri unayopata na mwenzio ndo nafasi nzuri ya kuitumia kumuuliza na kumueleza.
sio hapa bwana, maswala na Diana. Diana ndo nani kwanza?
Okay.
Au ndo wakati sipo ndo alikuwa amechukua position yangu nini?
Ah, no, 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 no. Ah, hapana. Hamna kitu kama hicho. Basi it's okay. Tufanye ya maisha, sipendi kukukwaza unajua eh?
Wewe usiniambie ameisha. Mimi nimechukia hii yani nisha note mara kibao.
Ah, no, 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 baby.
Tukiwa tunatoka lazima uingizie ingizie vitu ambavyo mimi sivipendi.
No, no, no. I'm sorry. Okay?
Unajua mimi ni mwepesi sana kukuomba msamaha.
Usijirudie tena basi.
Nisamehe.
Yameisha.
Sawa?
Fitina wewe mfitinishi. Hivyo waga unapata faida gani kuwa mnafiki mnafiki muongo muongo? Mara umfuate Irene umwambie hivi, Gavin umwambie nini? Unapata faida gani wewe?
Kipi nilichokisema hapo umekiona kipi ambacho wewe mtu mzima wewe hujakifanya? Hebu nielekeze.
Wewe siku ile unamwambia Irene maneno ya uongo uongo, unapata faida gani na kuuliza wewe?
Mama, kidole na macho mama. Tena mama, hapa ninavyokuangalia, yani natamani nikuchukua tarumbeta na nikakutangaze huko kwa maovu yako. Yaani mama nikikuangalia kwa yani huku kila yani sio nikuanzie wapi.
Redioni nenda.
Mama we jambazi.
Mie jambazi.
Yaani wewe na wasiwasi hata mume wako siku utakuja kumkata mapanga wewe.
Sasa wewe kwenye nyumba ya jambazi unasubiri nini?
Shoga, nilikuja nilikuwa sijui kama utakuwepo wewe. We mama mtu mzima wewe una tabia mbaya. Wewe kumuatifu wewe.
Uliniona?
Ulizani siri?
Uliniona?
Nimekuona kwa macho yangu mama.
Ovyo wewe.
Wewe.
Fitna wewe.
Mi fitna. Na mlivyotaka kuniua mimi shoga, ulifikiri hatajulikana?
Sasa wewe mtu akuue anapata faida gani kwa mfano akikuua mtu kama wewe?
Si nilikuwa najua kila kitu. Tena mama haikutosha bi mkubwa wewe. Na urefu wako mwenyewe unaona dili sijui urefu sijui nini. Shoga, wewe kulala na mwanao.
La, ulituona.
Kwa macho yangu haya mnanichezea ndindindi. Mlifanya siri eh?
Yaani wewe ni muongo, sijapata kuona.
Wewe mama ni yani si ajabu wewe ni mwanga.
Mwanga wewe hata unabunibuni tu vitu, unabunibuni tu.
We. Naboni nini? Kulala na mwanao ushasikia hapo mtu analala na mwanae kama sio uwanga nini huo? We.
Wewe subiri baadaye. Subiri baadaye.
Hivi kwa nini unataka kunielewa? Kwa nini unataka kunielewa? Kile ninachokisema mimi cha msingi ni kwa ajili yako wewe mwenyewe na mume wako, lakini unanichukia kwa sababu gani?
Kwa sababu una kielele. Wewe umekuwa lecture kwamba unanifundisha jinsi ya kuishi.
Mimi ni nani kwako?
Wewe ni anko wake Lucas. Kwa hiyo mimi naweza nikakuaddress hata kama kwa jina lako kabisa.
Ah, kwa sina maana yoyote kwako, sio?
Ya, Charaza unaboa. Maana umeikosa, ilikuwepo zamani ila sasa hivi naona unanifuatilia. Usifuatilie mambo ya wapenzi. Unajua eh? Wewe umekuja hapa kama tu, yani unajua ni kama utafanya hata nikutukane kwa sababu ni kama Lucas anakustiri tu.
Wewe tena usisubutu. Usisubutu. Usisubutu nimekwambia.
Unajua unanichekesha. Ha?
Jichekeshe chekeshe hivyo hivyo, lakini ninachokwambia kina maana na kina msingi.
Sikia, mambo ya kukaa tunafuatiliana utafikiri sisimizi anaenda kwenye msafara wa kutafuta sukari. Yaishi. Sitaki kufuatiliwa. Niache niishi maisha yangu ninavyoishi kama ambavyo ulinikuta. Mengine fumbia macho.
Yaani mimi niseme katika watoto wa kike ambao hawana busara, wewe ni namba moja.
Na kati ya watoto wa kiume wasiokuwa na akili unawaongozea.
Hivi unajua unataka kunitibua tibua, unataka kunivuruga. Hivi wewe binti wewe.
Wewe naona pia unataka kuvuka mipaka.
Wewe huyo Lucas ambaye unamuona hapa anakuwezesha kila kitu, ananiheshimu sana mimi.
Sawa. Anayewezeshwa ni nani kati ya mimi na wewe? Kwa sababu mwanaume kukaa kwa mwanaume mwenzako, Mungu wangu, ni mwanamke sijui. Tatizo mkiambia ukweli huwa mna panic. Kwa maana naona kwa hizi songo mbingo, labda ikiwezekana mmoja wetu akiondoka hapa ndo kutakuwa na amani. Na swala mimi kuondoka hapa ni kitu ambacho inabidi usahau. Kwa hiyo uanze kujiandaa tu kwa sababu very soon utaondoka.
Huyu
Sipendi kelele kwako.
Sawa mama. Mimi nahisi huo mpini ulioushika umeushika vibaya. Unahisi umeshika mpini lakini kumbe umeshika makali. Mpini ninao mimi. Sasa wewe endelea na hizo porojo zako, endelea na ujanja ujanja wako. Mama yake Lucas, mimi dada yangu kabisa. Endelea. Nitakuonyesha kwa mimi ni nani.
Sharaza, maneno tu hayo wala taya nitishi. Mimi ndio Sharon. Nyingine photocopy.
Utakuja kunitaja jina la utoto wangu siku moja.
Wewe sema tu anko. Siku utaniita si jina gani?
Watu wengine nuks. Shanitibu hata sijui nilikuwa nafanya nini.
Samahani Spencer, nimekutoa huko mbio mbio, naona unashangaa. Kuna kitu naomba unisaidie.
Kitu gani?
Huyu msichana wa kazi yani hafai, anajibu jeuri, mkorofi, hasikii, wakati mwingine mpaka ananitukana. Naomba unisaidie.
Sasa mama, mimi nikusaidie kufanyaje hapa?
Yaani mimi msaada ninaotaka kwako unisaidie kumwambia Mr. Morgan kwamba huyu msichana hafai.
Da. Alafu nikishamwambia hafai?
Ukishamwambia hafai, si atamuondoa? Akishamuondoa mimi nitakuwa na afadhali, kwa sababu yani hanisikia, ananidharau ile iliyopitiliza yani.
Hapana mama. Hilo kwa kweli sitaweza, kwa sababu kitu cha kwanza mimi ni mfanyakazi tu ambaye nimeajiriwa hapa kwa mzee Morgan. Na huyu pia ni mfanyakazi mwenzangu. Hivyo kutoka hapa na kuanza kumwambia Morgan kwamba huyu hafai, huyu hafai, sitaweza. Cha msingi labda wewe, kwa sababu ndo mke na ndo mama mwenye nyumba hii, wewe ndo ungeweza kufanya kazi hii. Kwa hilo sitaweza mama, utanisamehe bure.
Ni sawa unavyosema, mimi ni mke na mama mwenye nyumba hii, lakini mimi nimekuambia wewe kwa sababu wewe umetoka na mzee Morgan mbali, nimewakuta pamoja, afu mzee Morgan anakupenda sana. Kwa hiyo ndio maana nikakuomba wewe unisaidie. Naomba unisaidie ndugu yangu. Yaani huyu msichana hafai, atawaharibu mpaka watoto, hafai.
Mama, utanisamehe mama. Kazi yangu kubwa ambayo imeniweka hapa ni kumwangalia mzee Morgan na wala si kuingilia masuala mengine yeyote ya ndani ya nyumba. Kwa nakuomba sana mama.
Anyway, basi sikiliza, nakuomba kitu kimoja. Naomba usimwambie mtu yoyote kuhusu hili swala ambalo mimi nimekuomba unisaidie. Sawa. Okay, asante. Nashukuru. Asante.
Haiwezekani utoke kwa babako na mamako alafu uende ukaishi na watu tu mitaani. Ndio mwanzo wa kuwa changodoa, ndio mwanzo wa kufanya vitu vya ajabu ajabu. Dunia sasa hivi imebadilika.
Mimi naitwa Princess Dia.
Sijakuuliza.
Okay, sikiliza, sitaki ongee mengi. Afande Chikito, hebu kamata huyu tuende kituoni.
Baby, msubiri kwanza.
No, afande. Fanya kazi yako.
Wewe unaitwa Chikito, unaitwa Juice?
Afande Chikito, ongoza.
Nimwacha Melissa akiwa mjamzito. Alikuwa na mimba kama miezi miwili au mitatu hivi. Sasa sijui mtoto wangu pale alizaliwa alikuwa mtoto wa kike au wa kiume. Sijui yuko wapi.
Vivian, huyu anaitwa Mkukila. Huyu ni kijana wangu wa kazi hapa na
Humu duniani kuna siri.